Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani? Wakati ulipokuja kunitunza hapa, wakati ulipokuja kunitunza hapa, Yesu ananiambia wewe, kwa nini mke wako amekukimbia? Eh?
Na mimi mwenyewe sielewi, yani kila siku nalalamika na naumiza roho yangu.
Mke amekukimbia.
Naam.
Eh?
Naam.
Lini?
Da, sasa hivi kama miaka 4 au 5.
Miaka 4 au 5.
Kwa ajili mwanangu wa kwanza Ali aliondoka na miaka 7. Mwanangu Hanifa aliondoka na miaka 2.
Sasa wewe sikiliza basi mzee, mbona ulikuwa unamtesa mke?
Mimi nilikuwa simtesi.
Yeah.
Sema tu yeye alikuwa anasikiliza maneno ya mtaani. Mimi nikiteka nikienda zangu kazini, nikisharudi najua ni mke wangu, tuko pamoja tuangalie maisha ya watoto. Kila siku kinachokipata mimi namkabidhi yeye. Siku ya siku tulipangana kidogo, tumekaa na wazazi, tumeongea, ameisha. Mwisho wa siku mimi natoka alfajiri saa 11 naenda zangu makazini, kurudi namuona bi mkubwa mida kama ya saa 5 anakuja kazini kwangu. Vipi mama, mbona hivyo? Ambia nimefuata mjukuu wangu wali. Mbona ali mimi nilimwacha nyumbani amepumzika na amelala na mama yake. Ambia hawapo, wameondoka. Ilikuja bodaboda ya kwanza ilitaka kubeba mizigo ilikataa. Ilikuja ya pili ilitaka kubeba mizigo ilikataa. Ilikuja ya tatu ilikataa. Ilikuja ya nne, yule itabidi mwanamke amechukulia hasira, amefuata kukodi baiskeli. Kukodi baiskeli itabidi aanze kubeba vile vitu ambavyo vilikuwepo ndani mwangu. Zilikuwepo mahindi kama magunia 3.5, aliniachia nusu yake. Ilikuwepo hela ambayo nilikuwa nampa nishikie katika maisha yetu, kaondoka naye. Bi mkubwa anajua nauli mimi nilipa mimi, kumbe mimi alinitoroka. Kuku waliokuwepo nyumbani wote kabeba, aliondoka nao. Baadhi ya nguo zangu amebeba, aliniambia
Sasa ngoja nikwambie,
naam.
wakati anabeba hivi vitu vyote, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kazini.
Ulikuwa kazini.
Na
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
ndio.
Umesema toka kukimbia ni muda gani?
Yaani karibuni huu ni mwaka wa 6 au wa 5.
Wa 6 au wa 5.
Kwa ajili ya mwanangu Ali aliondoka na miaka 7, Hanifa ni
Na alichukua nguo zako.
yeah.
Eh?
Naam.
Na amechukua mpaka na boxer.
Naam.
Sasa hii boxer, kuna boxer moja naona amepeleka kwa mganga.
Sasa
Na ile boxer imeshaanza kufanya kazi.
ni kweli.
Umeme hapo unaanza kukata.
Yes, kanisa chapa makofi, hebu shangilia. Chapa, chapa, chapa. Yes!
Umeme unaondoka na utafika mahali utazima kabisa.
Ni kweli, ni kweli. Ndio maana nimeamua kuja ili kiongozi unisaidie.
Sasa unachotakiwa uniambie, unataka arudi au mtaki tena?
Naam. Mimi kwa shida yangu sana sana ni watoto tu. Kwa hiyo ni kwa huyo mwanamama kwa kweli nimemwona sio binadamu tena.
Sasa watoto wanarudije kama mama hajarudi?
Ili aniletee wanangu tu.
Watoto wao wanaambatana na mama.
Anaweza akawa kama alivyoondoka mara ya kwanza kwa kujiamulia, akakaa kwao akasema, hebu ngoja niwapeleke hao watoto kwa ajili gani watakaa kama hawana babao? Hebu ngoja niwapelekee. Anapofika nyumbani, mimi napokea watoto wangu, naangalia mwanamke mwingine wa kuoa atazidi kukaa na watoto wangu. Ambaye nimemuona naye anatesa watoto wangu, itabidi watoto niwapeleke kwa bi mkubwa akae na bibi yao.
Lakini sasa wewe utaoa tena?
Nitaoa kutokana ni umri wenyewe niliokuwa nao, inatakiwa niwe na mtu ambaye wa kupika nyumbani, kunifulia, ninapoenda makazini kurudi ndani mwangu kuwe kusafi, so nirudi naende kazini kurudi nianze kuosha vyombo, nianze kujipikia, inakuwa ukavu.
Unafaa kuwa mhubiri. Una spidi. Nataka nikusaidie.
Sawa kiongozi.
Tamka neno moja.
Sawa.
Mke ama si mke.
Mimi ni watoto tu ambao wananiumiza moyoni na pamoja kumuumiza mamangu ambaye atakula wenyewe anafikiria jukuu zake, anashindwa hata kula.
Sasa ngoja. Watoto wana umri gani?
Mmoja huyo mkubwa Ali aliondoka na miaka 7. Huyo Hanifa dada ya mtu aliondoka na miaka 2.5. Hadi karibuni hivi sasa huyo Hanifa ana miaka zaidi ya 7. Sijui wanangu wanasoma, sijui wanangu wako wana maisha gani, yani nashindwa hata kuelewa. Ndio maana ninapokaa hivi nawaza ni mengi sana. Mimi nakula, watoto wangu kule wanaishi vipi? Umeona bwana, ndio maana unakuta nakaa natembea na mengi na nakonda na mengi.
Unakonda na mengi.
Aisee, acha kiongozi. Naumia sana.
Njoo, njoo. Kwa kweli Yesu atakusaidia.
Fungua mdomo. Achia watoto wake warudi kwa baba yake. Kwa jina la Yesu wapate kurejea. Kwa jina la Yesu.